Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako vichwa vya habari mbalimbali vya magazeti. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Niko hapa na odha wako Rama Andana Finance kujuza kile ambacho kinaendelea kitaifa na kimataifa zaidi. Ninalo gazeti la Mwananchi, Mwana Sports, wa Machinga na mengine mengi ambayo ndakwenda kujuza kile ambacho kimeweza kuchorongwa kunako vichwa mbalimbali vya habari. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbari kabisa, Director Idrisa, akihakikisha angles zinakuwa sawa. Haya, nikianza na kichwa cha habari ambacho kimekozwa kwa maandishi makubwa kwelikweli, ambacho kina rangi nyeusi kunako gazeti la Mwananchi kinasema: sheria ngumu yaliza wamiliki wa mabasi. Sheria ngumu yaliza wamiliki wa mabasi. Usafirishaji dawa za kulevya unavyowatia umasikini kwa magari kutaifishwa. Wataka LATRA kuwanusuru wenye malori nao waeleza kilio chao. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo sheria hiyo ngumu ya inavyowaliza wamiliki mbalimbali wa mabasi haya. Mabasi 99 njia ya Mbagala kutua nchini Agosti 15. Mabasi 99 njia ya Mbagala kutua Agosti 15. Haya ni yale mabasi ya mwendokasi. Mabasi ya mwendokasi. Ngoja tuone huko Mbagala itakuwaje. Kama zile hicha tu hali inakuwa ni ile, ngoja tusubirie mwendo kasi hali itakavyokuwa. Lakini habari nyingine inasema mnyukano wa ACT Chadema CCM watikisa. Mnyukano wa ACT Chadema CCM watikisa. Habari nyingine ambayo imeandikwa kunako gazeti hili la Mwananchi kwa kumalizia kabisa, ambayo unaweza kuipata ukurasa wa 5, inasema TANAPA yanoa panga watalii kuvunja sheria. TANAPA yanoa panga watalii kuvunja sheria. Ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hiyo. Aliyedaiwa kuuawa na askari polisi kuzikwa leo. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo, aliyedaiwa kuuawa na polisi kuzikwa leo. Lakini mimi pia nakuletea gazeti lingine la Nipashe Mwanga wa Jamii, namna ambavyo na wenyewe wameandika kunako vichwa mbalimbali vya habari. Nipashe Mwanga wa Jamii wanazungumzaje huko? Akwambia wazoefu wa CCM wazidi kuangushwa. Wazoefu wa CCM wazidi kuangushwa. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo. Boti yenye unga ya naswa baharini, wamiliki watoroka. Boti yenye unga ya naswa baharini, wamiliki watoroka. Ukurasa wa 5 pia utapata undani wa habari hiyo kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine inasema hatari ya bodaboda kubeba mitungi gesi. Hatari ya bodaboda kubeba mitungi gesi. Ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo. Siku mbili baada ya mkataba vita vya rejea DRC. Siku mbili baada ya mkataba vita vya rejea DRC. Ukurasa wa 19 utapata undani wa habari hiyo. Mimi naondoka hapo naenda kukuletea gazeti ambalo wanazingatia sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Mwana Sports wao wanazungumza aje? Simba ina vyuma vitatu, Mkude amfuata Gamondi Singida Black Star. Simba ina vyuma vitatu, Mkude amfuata Gamondi Singida Black Star. Ni habari ambayo inaipata ukurasa wa 12 ambayo inaambatana na habari inayosema sio zengwe Shabalala hakustahili kuondoka hivi Simba. Sio zengwe Shabalala hakustahili kuondoka hivi Simba. Ni ukurasa wa 12 utapata undani wa habari zote ambazo nimekusomea. Lakini habari nyingine ambayo imekozwa kwa maandishi ya njano, mekundu na meupe inasema Hersi apita na Mido wa Simba, ni fundi wa boli kutoka Mali, mwingine apewa miwili. Hersi apita na Mido wa Simba, ni fundi wa boli kutoka Mali. Ehe, mwingine apewa miwili, ni kandarasi ya miaka miwili. Haya, ni nani huyo? Na mimi sifahamu. Kamatia gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa 6 utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo Engineer Hersi Rais wa Young Africans alivyopita na hao wawili. Mimi naondoka hapo kunako gazeti la Mwanaspoti na kuletea pia gazeti la Wamachinga Sports, wao wamezungumza nini kunako vichwa mbalimbali vya habari. Kocha Tausi atua Kaubad Marrakech. Kocha Taus atua Kaubad Marrakech. Haya ni kocha ambaye alikuwa akihudumia kikosi cha Azam Football Club ambapo mbadala wake amekuja Florent Ibenge. Haya, Bajaba Simba ni swala la muda. Bajaba Simba ni swala la muda. Huyu ni winga ambaye nilisha kuzungumzia hapo jana kunako tetesi za usajili kwamba yeye na Simba ni deal done.
Ambaye anatokea katika klabu ya Polisi, yes, Polisi kule nchini Kenya ambayo inashiriki ligi kuu huko, ambapo alishawahi pia kufanya majaribio Denmark kwenye moja ya klabu huko ambayo ina jina lake gumu kweli kweli. Haya, mimi naondoka hapo, lakini habari nyingine inasema Stars yaichapa Uganda michuano ya CECAFA, bonge la kiungo atua Simba. Huyu ni yule kiungo ambaye anaitwa Kante. Kante ikisemekana oh, Simba wameipiga changala macho Young Africans, waliwaambia wanamtaka Conte, kumbe ni Kante. Haya, mama wa miaka 50 ajinyonga kwa kamba Tabora. Mama wa miaka 50 ajinyonga kwa kamba Tabora. Ni habari ambayo imetamatisha kunako vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kutoka magazeti mbalimbali ambayo nimekusomea. Nilikuwa gazeti la Mwananchi wa Machinga kwa upande wa michezo na siasa na habari za kijamii, lakini pia Mwana Sports kwa upande wa michezo nimekuletea mezani kwako. Mimi naitwa Rama Handano Finest mjini sina shamba. Endelea kutufuatilia Galaxi Media, ifuatilie sanjari kabisa kwa habari zijazo, interview mbalimbali na tetesi za masuala ya kimichezo. Nyuma ya kamera amesimama Mtumbadi director Dressa, hakikisha engo zinakuwa sawa namna ambavyo unaweza kunitizama kwa ustaarabu kabisa, lakini pia sound engineering yuko pale Mtumbadi kabisa, manager Simon. Bye bye.